Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe kubwa ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Ni moja kati ya mafundisho ya msingi ya Kanisa ambayo Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Kila mwaka tarehe kama ya leo na mwezi kama ya leo, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe hii na ukweli huu kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni. Ni heshima kubwa ambayo mama yetu Bikira Maria anapewa baada ya kutimiliza mpango wa kumzaa Kristo kwa uaminifu na upendo mkubwa. Kabla ya mwaka 1950 kanisa halikuwa linaazimisha sherehe hii kama sherehe ya kupalizwa mbinguni kwa sababu mbalimbali, lakini baada ya mwaka 1950 Baba Mtakatifu Piusi wa 12 alitangaza rasmi kwamba sherehe hii ya mama yetu Bikira Maria mpalizwa mbinguni iadhimishwe na kanisa tarehe kama ya leo, tarehe 15 ya mwezi wa 8, katika kuhakikisha mwanadamu anatoka katika dhambi na kuingia katika hali njema ya roho, ndipo ambao Bikira Maria anamzaa mwana, anamzaa Yesu kupitia ujumbe ambao Bikira Maria alipewa na malaika Gabrieli. Sababu ya mapenzi ya Mungu kutimilika kwa Bikira Maria ni utayari wake Bikira Maria kama mama na mkombozi. Bikira Maria alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zawadi hii kubwa ambayo Bikira Maria amepewa ya kupalizwa mbinguni ni kielelezo tosha cha utakatifu na ukamilifu wa maisha yake. Kupalizwa kwake Bikira Maria mbinguni, maana yake yeye mwenyewe kama mwanadamu aliyaishi mapenzi ya Mungu. Yeye mwenyewe kama mwanadamu alifanya vile ambavyo Mungu alitaka afanye. Ndiyo maana Bikira Maria kwa uaminifu mkubwa alipalizwa mbinguni. Ndiyo maana Bikira Maria kwa uaminifu mkubwa alifanya yale mapenzi ya Mungu aliyatuma kwa ujasiri, na maisha yake manyoofu alipewa zawadi kubwa ya kupalizwa mbinguni. Bikira Maria leo hii katika karne yetu ya 21 tunaishije? Bikira Maria ana ibada mbalimbali. Bikira Maria tunaweza kumfuata yeye kwa kusali rozari. Bikira Maria aliishi maisha makamilifu na matimilifu akiwa hapa duniani pasipo kutenda dhambi. Nasi katika maisha yetu tufanye nini? Tuweze kumuomba mama yetu Bikira Maria akiwa mama wa Yesu Kristo ambaye ni Mungu na mtu kweli. Yeye anajua mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kati yetu sisi. Yeye anayajua mahitaji yetu, yeye anayajua mahangaiko yetu, yeye anayajua matatizo, magonjwa na mambo mbalimbali anayopitia ambaye anatushinda. Basi tumuombe mama yetu Bikira Maria ili nasi tuweze kufika mbinguni kupitia maombi yake. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.